Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kupitia sakata ambalo linaendelea hivi sasa kwenye mitandao kati ya mwanamuziki wa Injili Martha Mwaipaja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja, na ikazuka sitofahamu, kukatokea mtoto ambaye anadaiwa ni mtoto wa Martha Mwaipaja na mpaka kupelekea kuingizwa kwa mama mzazi kwamba amsaidii chochote, amjali chochote. Tukaona ni bora tufunge safari mpaka kijiji cha Malela, Vikindu mkoani Pwani, na tuko hapa na mama mzazi. Yeye ataenda kuweka wazi kwanza sakata la mtu na mdogo wake, nini kilichotokea, lakini pia atatuelezea ukweli wa ndani kuhusiana na uhusiano wake yeye na Martha Mwaipaja kama alivyoelezea mdogo wake Beatrice. Ungana na mimi Melda Mtema, tuko hapa na kuna mvua kweli kweli, lakini tumefika kijijini hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Pole, naona uko kwenye mfungo.
Tuko kwenye mfungo wa siku 3 ambao tuko hapa tunamlilia Mungu, kiamini kwamba Mungu atanisaidia na kunitetea.
Huu mfungo wa siku tatu mama, ni kwa ajili ya Martha kuwaombea watoto wako Martha pamoja na Beatrice, au ni mfungo kwa ajili ya mambo mengine?
Huu mfungo mwanangu mtangazaji ni mfungo ambao miaka mingi karibu huwa naomba ili nipate suluhisho la mwanangu, kwa sababu nimeshawahi kwenda kwa watumishi wachache wanalijua hili tatizo, lakini nafikiri lilikuwa bado. Sasa nilikuwa naamini iko siku Mungu atanisaidia. Ndio sasa kuanzia Jumatano, baada ya kuona tayari Jumanne, Jumapili mtoto wangu alipokuwa akihitimu pale masomo ya Biblia, alipotoa ule ushuhuda, ndipo lipoanza hili sakata. Nikajua sasa hili sakata ni kubwa, bila Mungu siwezi, hatuliwezi. Ndio nikaona bora sasa niwe magotini pa Mungu nikiomba rehema na msaada zaidi. Ndio.
Unasema kwa miaka mingi ulikuwa unafunga mama kwa ajili ya kumuombea mwana. Kwani muda gani ambao hamko vizuri na mwanao Martha?
Mimi ufungaji kwa ajili ya watoto wangu ni miaka mingi tangu walivyoanza huduma hizo. Nilikuwa na kawaida hiyo ya kufunga nikiwaombea wanangu. Lakini kwa hili leo, kwa sababu ya hii sintofahamu, ndio nimeamua kufunga kwa ajili ya toba, nikiomba rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu mimi naamini neno la Mungu linasema akwazae na akwazikae wote hawana sehemu. Nikisema hivyo au Biblia ikisema hivyo, maana yake yule anayekwaza yuko hatiani na anayekwazika yuko hatiani, kwa sababu pale inakuwa mapenzi ya Mungu hayapo. Huenda ikawa tunaweza nikaongea mimi kauli kali kwamba nikimuonya mwanangu au nikimuonya yule binti, kwa hiyo kutakuwa kidogo na sintofahamu. Lakini sasa ili lifahamike kwamba na mimi naweza nikaongea hata lugha ambazo kwa uchungu labda nini. Kwa hiyo mimi sasa ndio naomba rehema kwa ajili hivyo, kwa sababu neno linasema kwamba akwazae na akwazikae wote hawana sehemu mbele za Mungu.
Sasa mama, hapo hapo kupitia, nataka kufahamu pia kupitia Beatrice na Martha walikuwa na utofauti wowote?
Wakati huo wanangu wote walikuwa hawana tofauti. Nakumbuka kabisa mimi wakati wanaanza huduma ya Mungu ya kumwimbia, wameshawahi kuimba wimbo pamoja na mama yake na pamoja na dada yake wakiwa vizuri kabisa. Hata hivyo sio kwamba labda pengine nini, hata mchungaji Gwajima anamfahamu vizuri Bi Martha, amekuwa supporter mzuri kwa ajili ya huduma yake, wanamfahamu, na wachungaji wanaomsaidia Gwajima wanamfahamu, wachungaji wengi wanamfahamu, na wala walikuwa hawana taarifa, hajawahi kuambia hata siku moja kwamba mimi nina mtoto anayeitwa Joan.
Na huyo Joan ambao unamzungumzia, ambao naye amekuwa kama ndo kama mambo yameibuka hapo. Joan, wewe kama Joan unamfahamu, labda ni mko katika ukoo naye au mna uhusiano gani?
Joan kama Joan alikuja hivi kwenye maisha ya mwanangu, alikuja kama mfanyakazi wa ndani. Alipokuwa kwa mume wake mwanangu wakati ameolewa, aliwahi kuniambia, mama, kuna mtoto ananiomba kwamba awe mfanyakazi wangu kwa sababu yeye ni yatima, yeye hana baba wala mama. Ameniambia nilipokuwa nimeenda kwenye mkutano Arusha, aliniambia kama mara hizi mara mbili, Baadaye mara ya tatu nikaona karudi naye yule mtoto, napo aliniambia mama, huyo mtoto anayeniomba mfanyakazi ya mtoto yatima, nimekuja naye, kwa hiyo niko naye nyumbani kwangu huko alikokuwa na mume wake wakati huo huko Gongo la Mboto.
Kwa hiyo ndio kutoka kipindi hicho ndo mpaka sasa akawa kama mama yako.
Akawa kama ni mama yake, anadai kwamba ni mama yake, ni mama yake, mpaka amefanya kwamba sasa maelewano, yani kavuruga familia vya kutosha. Hivi ninavyoongea ndugu mtangazaji, mimi mpaka kwa mama mwanangu sikujui, na mtoto wake wa kiume nikimwambia niletee hataki, yani vurugu vurugu tu.
Yaani ni kwa sababu gani? Unahisi mama kuna nini? Yaani kwa nini yule awe na nguvu kubwa ya kuweza hata kuzuia kusiwe na ukaribu kati ya mama na mwanae, labda kati ya Martha na ndugu zake wengine?
Mimi ninahisi tu, unajua ni ujanja wa watu kwa ajili ya mafanikio fulani. Kikubwa hapo walichokifanya kuvuruga tu saikolojia ya mwanangu na kunifanya mimi awe mbali na mimi, lakini ni saikolojia, kwa sababu ninajua mwanangu Martha amepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa yale mambo yanaweza yakawa yakamchanganya mpaka mimi. Kwa hiyo tukimsogeza ili tumsaidie kisaikolojia, yule mtoto anaota mbawa na kutukingia sisi tusisogee kwa Martha. Tukampa ushauri hivyo, ndugu mtangazaji.
Na una muda gani labda mpaka sasa wewe na Martha labda hamjaonana au hajaja huku nyumbani?
Asante mtangazaji. Ninaweza nikasema Martha anakuja na yule binti, lakini kuja yake ni kama inakuwa ya shari fulani, haina amani ndani yake, haina maneno mazuri kama alivyokuwa ananipa mimi mama yake maneno mazuri. Hivyo anaweza akaja, kwa mfano kama juzi juzi hapa alikuja, akawa anakuja kama kuna amani fulani, lakini mimi ni mama ninaona tu kwamba anakuja kuna nini. Maana atakapokuja akiondoka linazuka. Yule mtoto ananirushia maneno na kuniambia viwanja alivyokununulia nani mama angu rudisha, vitenge sijui alivyokununulia mama angu rudisha. Wakati mwanangu alivyokuja navyo vile vitenge aliniambia, mama, vitenge hivi umepewa Kongo, wameniambia kwamba nikupe mama, umebarikiwa sana. Sasa nashangaa huyu mtoto tena anapoingiza lugha za uchungu kwangu, ndio namshangaa. Ni nani huyu wakati alikuwa mtoto wa nani tu, mtoto mfanyakazi? Kwa nini anashika sehemu za wanangu kwa dada yao? Ndio hivyo mtangazaji.
Kumbe pia naye mtoto anapajua kwamba huku ni kwa mama, au yeye sasa anakuita wewe ni bibi kama alivyokuwa anamchukulia Martha kama ni mama yake.
Mimi sio bibi yake, ila ni bibi tu ya kinamna namna. Mi sio bibi yake. Mimi ni bibi wa wajukuu zangu wanne, na wajukuu zangu mimi wote ni wavulana. Sina mjukuu wala sina mjukuu ambaye amepishana na mwanangu labda miaka miwili mitatu. Si kweli. Mimi siwezi kuwa na umri wa kuwa yule ni mjukuu wangu. Hapana, yule anafanana tu na Martha au na Beatrice, kwa sababu Martha na Beatrice wamepishana miaka miwili. Ndio.
Sasa mama, kama nilivyokuta hapa, maana nimekuta mmefunga na mmekesha kwenye mfungo. Na baada ya hili sakata ambalo lipo ambalo linaendelea sasa hivi kwa nguvu, ulimtafuta Beatrice labda kuzungumza naye, hata yeye mwenyewe Martha kumwambia ni nini ambacho kipo?
Asante ndugu mtangazaji, kwa sababu hili jambo lilitokea madhabahuni, nikiamini kwamba Mungu yupo na mimi hapa niko madhabahuni, majibu yanatoka tu ambayo yanafanana hata kama hatuko pamoja. Kwa sababu mimi Beatrice sijamtuma ili alipeleke, ina maana ni Mungu yule yule ambaye namtumikia mimi hapa. Ndio aliyeanzisha hili jambo. Beatrice ni mtu ananisalimia, mama umeamkaje, umeamkaje, basi. Na mama na Beatrice lazima anijulie hali mimi mama yake. Lazima nijulie hali na kuniambia maneno mazuri ambayo yananitia faraja kwa sasa. Lakini Martha alinipigia tu na kuniambia mama, kwa nini imekuwa hivi? Lakini nikamzimia simu, lakini kwa sababu najua wakati najua yeye saikolojia haiko vizuri, ndio maana sijampokelea na kuendelea kumsikiliza, kwa sababu kulingana na message anazotuma yule mtoto, anatuma za yani kunitishia tishia.
Anakutumia wewe.
Hivyo. Na mtandaoni nasikia ananiambia mimi sio mama yake Martha wala sio mama yake Bite, mara anaongea hili. Alafu pia ninasikia kwamba tayari amejulikana mama yake na baba yake amejulikana, nasikia kwenye mtandao. Maana mimi sina simu ya touch sioni, ila mimi nina aka katochi aka, lakini ile ya nini sina mimi.
Hujai kumiliki?
Nimeshawahi kumiliki lakini ndio imepotea. Sasa ninayo na alinitumia yeye mwenyewe Martha. Sio kwamba Martha alikuwa hanipi mimi vitu, lakini sasa hivi kati ya miaka hii iliyopita, kati ya 6, ndio kutoa kwake kunakuwa kwa shida, mpaka kitu apende yule binti ndio ananipa. Anasema mama, mbona hivi ulininunulia mimi? Sijui hiki cha nimeshakiweka dukani kwangu. Yani kama ana mamlaka fulani hivi. Na Martha anamwambia mwanangu, mbona hiki kitu umenipa, umetamka kunipa, alafu huyu mtoto anakatazia mama, we mwache tu, au si unajua watoto ambao Mungu anataka tuwarudishie, Mungu kanipa. Yani anaongea vitu ambavyo yani havieleweki, sivielewi. Hivyo.
Mama, sasa kama we ni mama, ni mzazi sasa, na umemzaa Martha, umemzaa Beatrice, na sijajua kama kuna watoto wengine baina ya Martha na Beatrice.
Sawa sawa ndugu mtangazaji, mimi katika tumbo langu nimezaa watoto 4 ambao wote ni wa kike watupu. Wa kwanza ni marehemu, alikuwa anaitwa Neema au Dorothy. Wa pili ndio Martha Mwaipaja. Wa tatu ndio Beatrice Mwaipaja. Wa nne ni mtoto yule aliyewaleta ambaye anaitwa Upendo Kilemile, ambaye babake ndio huyu na ndio mtoto wa mwisho. Ndio.
Nilikuwa nafikiri kwamba haujajaribu sasa toka kwanza labda kumuita njoo nyumbani au njoo kama kwenye madhabahu ambao mnayoabudu hapo na baba, labda kuzungumza naye kifamily, mkayaweka haya mambo sawa kama mzazi na mmwambie nini shida ile kwa pamoja, kwa sababu na maana hakuna ukaribu mzuri sana kwa kati ya hiyo miaka 6 tangu huyo mtoto alipokuja.
Amina. Asante ndugu mtangazaji. Tumejitahidi kama mimi na baadhi ya madhabahu zinajua. Kwa mfano, Mchungaji John Saidi ndiko tulikokuwa tunasali kabla sijaolewa na huyu baba, ndiko alikonikuta na ndio aliyenifungisha mimi ndoa ya utu uzima huu, huyu mume wangu hapa. Nilishawahi kumwambia nikasema, baba, Martha, inaonekana kuna kundi la watu ambao lipo na Joan, kwa sababu hii nguvu alionayo Joan sielewi. Maana kuna kipindi alikuwa anatukana sana maneno mpaka Martha namrushia, mwanangu, mbona huyu binti yako anaongea hivi, kwa nini? Akasema mama, achane naye huyu mtoto ndo yani hivyo tunatakiwa tu, kwa sababu anasema huko historia yao wanasema haikuwa nzuri, kwa hiyo inabidi tumsaidie aje kwa Yesu na nini, na Mungu ameniambia kwamba mimi huyu ndio nitamtunza, nitamlea hivyo. Na yule mtoto alivyokuja, alikuja na kauli ya kusema yeye alikuwa mfanyabiashara huko na wa mjomba wake, alafu wakamfanya umafia. Sasa umafia sijui, labda watumishi wa Mungu watajua, wamemfanya umafia hivyo. Sasa mimi nini sijui, nimeshakuwa msukule sasa, mama Mungu kanituma kwa Martha, kwa hiyo mimi sasa hivi. Alikuwa anatamka hivyo maneno hayo, na Martha alikuwa ananiambia akasema, mimi nataka nimsaidie ili amjue Yesu. Lakini tangu tulipokaa naye ili amjue Yesu, mtoto hakubali. Kama hivyo mnavyosikia kwenye mitandao maneno anayozungumza, mara anasikia watu wananipigia wanasema huko amesikia, anasema huko kwenye mtandao anasema enye bwakeni bwakeni tu huko kwenye mitandao kama mbwa, lakini mimi ndio niko nimeshafika kwa Martha. Ana maneno hayo ameongea kauli chafu. Ina maana huyu mtoto kashindikana, hata Yesu naona ameshindikana kuingia ndani ya moyo wake kulingana na kauli zake.
Sasa mama, si tuko hapa zaidi si kwamba tuje tuzidi kuparanganya familia, lakini natamani umzungumze na Martha maneno mazuri kama mama na akusikie chochote, na kwa sababu sasa hivi kwenye maombi mwambie chochote, naamini atasikia tu.
Mwanangu Martha, nasema hivi, mimi sio kwamba nimekuvua nguo mwanangu, ni mpango kamili ambao ninataka mwanangu urudi nafsi yako ilikokuwa sijapenda. Naweza nikakupa mfano mwanangu, wewe ni mwimbaji, unajua uimbaji unakaa wanaita key.
Ina maana kama hauko kwenye key, wimbo hautakuwa mzuri. Hata sasa sioni kwamba umekaa katika key ambayo ninaipenda, ambayo ile nilikuwekea mimi kama mama yako. Naona sio yenyewe kabisa. Wewe unajua key ya nyimbo, mimi najua key yani yale niliyokufundisha mwanangu ya wokovu. Mwanangu, sija kudhalilisha. Nataka nikwambie hivi, mimi mama yako ulinikuta nimeokoka mwanangu. Ninamjua Mungu, niliingiza neno la Mungu kwako mwanangu. Nimekosa kwanza, nimekosa upendo kwako kwa muda mrefu. Ulinizoesha mwanangu. Mama, kuna nini? Tuongee nini mwanangu, mama yangu? Hilo ulikuwa unanifungia simu, lakini nilijua wewe mwanangu saikolojia yako haiko vizuri. Nilikuwa hunipi nafasi mwanangu ili niongee na wewe kama hivi. Sasa nataka nikwambie hivi, hayo yanayoruka angani hujaanza wewe mwanangu. Ameanza Yesu kufa msalabani akiwa uchi. Alijua yako mambo ya aibu kama haya, ndio maana ndio maana aliangikwa msalabani akiwa hai. Alizijua aibu zetu hizi ili atukomboe. Ilibidi aangikwe msalaba, msalaba wa aibu. Alikuwa uchi. Wahubiri wanasema hata kile kitambaa alichovikwa ni kwamba kwa sababu ni Mungu ilibidi wamsitiri. Hujaanza we mwanangu. Wako watumishi mbalimbali ambao nao ni kwa huko nyuma naona mitandaoni wanadhalilishwa, lakini najua ni yule mwovu mwanangu. Mwanangu, naomba mwanangu, naomba unisikie mimi mama yako. Ungekuwa ulikuwa unanipa nafasi ya kuongea na wewe, bila shaka yasingefika hivi ya leo mwanangu. Ulikuwa unanizimia simu mimi mama yako. Huyu mtoto kuna kipindi alikuja nyumbani mwanangu, kama unakumbuka. Ulikuwa umetoka Kenya. Ukasema mama, sijakaa na wewe muda mrefu. Ukaongea na mimi ukasema mama tutembee, tukaenda mpaka nani, mpaka kule kwa fundi wako, ukanibebesha manguo mengi. Ndivyo nilivyokuwa nimezoea zawadi kutoka kwako mwanangu. Lakini baadaye ulipoungana na huyo mtoto, ukinipa zawadi ukinipa zawadi nzuri, huyo mtoto anakataza. Hilo ndio linaniuma mwanangu. Ungekuwa unakaribiana na mimi ningekuwa nakwambia mama. Mwanangu, nilikuwa nakuita mama. Ulikuwa ndio wa kwanza kunifariji mama ninavyopita kwenye mateso na dhiki. Mwanangu, unakumbuka mchungaji siku moja alituita kule, mchungaji Baganyeka. Aliandaa neno akasema uje na mama. Tukaenda na mama mpaka kule. Tulipofika kule alihubiri neno. Akasema mara ya mwisho akasema kila aliye na mama mkumbatie mama yake. Mwanangu, kumbuka ile siku Mungu alikuwa anasema nini na wewe. Huyo mtoto aliyokuwa naye alikimbia kwenda nje. Alikasirika kile kitendo mwanangu, kama unakumbuka. Mungu ameongea na wewe, lakini mwanangu hukumsikiliza Mungu, kumsikiliza Mungu. Naomba mwanangu, naomba mwanangu, kule walikokupeleka rudi. Rudi mwanangu nyumbani, rudi mwanangu, wewe nafasi yako ipo. Nafikiri watumishi wengi wakati wanakuhoji, hujawahi sema wewe una mtoto anaitwa Joani mwanangu. Wewe uliondoka nyumbani ukiwa mdogo. Watangazaji wanakuja bila taarifa. Nilalo gazeti ambalo wewe unajibu, wewe ni wakati unaimba ulikuwa bikira mwanangu, nimetunza mimi. Iliko robo saikasa. Huyu mtoto umezaaje mwanangu? Umezaa wapi? Katika ulimwengu gani mwanangu? Huo ulimwengu si utambui mwanangu, kwa sababu hakuna mama anayekuwa baba mwanangu. Hilo jambo linashangaza ulimwengu. Riko robo saika.
Pole mama.
Naumia, wewe ni mwanangu, nimekosa muda mwingi mapenzi yako mwanangu. Mwanangu, hujui tu nilivyokuwa naumia mimi. Ona sasa siku ile unanipigia simu, mama, kuna wamama wanasema mimi ni mwana wa mtoto wao. Mwanangu, nilikwambia mwanangu, wewe sikukuzalia hospitalini, labda pengine walinibadilishia. Mwanangu, nilikuzaa nyumbani kwa dhiki. Watu wote mwanangu, huwezi kupima mwanangu, watu wote wanazalia hospitali, mimi nazalia nyumbani. Hujui, siwezi kufunulia nini kilinikuta mwanangu.
Mama pole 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 mama.
Tena mtangazaji, nikwambie hata mama aliyenizalisha Martha yupo na namba zake ninazo.
Pole.
Sasa wanaposema huyu ni mtoto wao na washangaa mimi. Huyu ni mwanangu. Mwanangu nimezaa mwenyewe.
Pole mama, basi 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 basi. Martha atakusikia.
Mwanangu akitaka kunipa kizuri huyo mtoto anazuia.
Pole mama, basi pole pole.
Mwanangu nilizoea, mwanangu ananiletea kama safari ya mwisho hii ameniletea mitenge karibu nani 10 sijui. Akaniambia nitakuletea nani, nitakuletea hela za kupeleka kwa fundi mwanangu. Mimi nimepeleka kwa fundi minguo yote ile, nashindwa hata hela ya kwenda kugombolea mimi.
Mama basi.
Aliniambia kwamba ataniletea hela. Yule mtoto sijui anamkataza mama mwanangu.
Basi pole mama.
Taji mimi naumia mimi.
Pole mama. Mama Martha atakusikia.
Ananipa vitu vizuri, akinipa vitu vizuri ananipa na kitu kipya mwanangu. Sasa hivi ile hali niliyomfundisha yote haipo mwanangu. Jamani naumia mimi.
Martha atakusikia mama. Martha atakusikia.
Mwanangu mimi mwenzenu, mwanangu huko nafsi yake iliko nairudisha mimi kwa jina la Yesu sitaki. Ingine ninachoomba mimi, wamama wote wanasikia, mfano hata rais wangu mimi ni mwanamke anajua mapenzi mtoa kwa mama kwa mtoto.
Pole mama.
Naomba mimi aniondolee huyo mtoto, maana nimeshindwa kumrekebisha jamani, nimeshindwa mimi. Na mwanangu nikimwambia anaishia kulia tu, alikuwa hana majibu. Siwezi kujua kuna nini ndani yake mwanangu, naomba mnisaidie. Tena ananiletea na message za ajabu, zinatamka mapolisi, zinatamka sheria, sijui nini. Mimi siwezi jamani, naomba huyo mama, huyo mtoto ana nguvu gani?
Pole mama, pole mama.
Naomba mtoto yaondoke kwenye familia yangu kwa mwanangu, maana hata mtoto mdogo wake yule hana raha kwa dada yake, hata mtoto wa dada yake aliyekufa hana raha kwa mama yake mdogo.
Basi.
Sasa Beatrice ndio anatukumbatia na uwezo wake bado, lakini anapambana na kunisomesha na mimi hivi. Mimi naokota tu chupa natengeneza juisi ili mjukuu wangu asome jamani.
Basi basi mama, basi basi basi. Basi mama, basi basi basi. Mimi naamini mama Martha atakusikia. Naamini Martha atakusikia. Pole pole.
Naomba jamani, huyu mama mtoto huyu kumbe sio yatima, watu wazazi wake wameonekana kwenye mtandao, amchukue tu mtoto wa mimi sitaki.
Pole mama.
Sitaki, mimi sitaki kwa sababu ana amani. Si mimi si kwamba simpendi, lakini lugha zake zinatisha. Mara Beatrice anataka kuweka sumu, mara sijui kitu gani. Hiyo sumu ameanza leo wakati wameishi wote vizuri tu mwanangu.
Pole mama.
Mimi sitaki, watoto wangu nimewafundisha maneno ya Mungu. Kuna siku tu nina mashahidi, nina rafiki yangu ambaye yuko na naweza nikasema mwende mkamuulize huyo, tujawasiliana, ambaye namba yake ninaye. Tulimuita kumuonya Martha na yule binti. Yule binti alisema mimi simjui Mungu, alitamka maneno. Nitawapa namba yake kama mnaweza mkamuoji na yeye.
Pole mama. Pole mama.
Nitawapa mimi mwanangu, mimi sitaki mwanangu, namtaka mimi walikomweka sitaki.
Basi pole. Na kweli mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni ngumu kusikiliza, ni ngumu kuyaona, lakini hii ndio hali halisi, na ninachokiamini mama Martha atakusikiliza. Kama kuna tofauti ambazo zipo, yeye ni mtoto, wewe ni mama yake, hakuna mama mwingine, na machozi ya mama yana thamani kubwa sana. Kwa hiyo atakusikia na Martha atakuja kwa mama yake.
Mimi namwambia asante ndugu mtangazaji. Mimi nasema mwanangu yuko mlango uko wazi mimi kumpokea mwanangu. Ila mimi sitaki aje na huyo nani huyo mtoto. Awe ameshaondoka kwake, awe ameondoka kwa mama yake na baba yake, ndipo aje mwanangu.
Sawa basi mama. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, tunamsikiliza mama anaongea kwa uchungu, anaongea kwa maumivu makali, na ukweli ni kwamba mama anampenda sana Martha, anampenda sana mtoto wake, na maumivu anayoyatoa ni kwa ajili tu anakosa ule ukaribu na mwanae. Basi tuko na baba ambaye ndo anakaa na mama, na ambao wote wako kwenye mfungo wa siku 3 wakiomba bila kunywa chochote, bila kuonja chochote mdomoni. Tuko naye, tutaenda kuzungumza. Baba, habari na hongera kwa mfungo.
Asante, Mungu anatutia nguvu. Tupo hapa kwa ajili ya maombi ya siku tatu. Tunamtafuta Bwana tuone atatuelekeza njia gani katika kufikia ule uwepo wake. Lakini kikubwa tunaombea hata Mahitaji ya mtu binafsi binafsi. Nahisi hata hili ambalo limetokea kwenye vyombo vya habari na nini, najua Mungu ataweka mkono wake. Tunaomba Mungu alifungue. Sisi tunasema mlango uko wazi kwa binti yetu arudi, sababu mimi ndiye nimlea binti. Alikuwa na tabia nzuri, lakini hapa katikati kuna roho imeingilia. Kuna huyo binti anayekaa naye, nahisi kuna mwavuli unamfunika. Sasa tunaomba serikali au vyombo vya sheria vione namna ya kutoa huo mwavuli. Najua sio yeye peke yake, kuna nguvu fulani iko ndani yake.
Basi baba, naomba pia ongee na Martha kitu kidogo sana ili aelewe, na ninachokiamini mimi Martha ni muelewa na ni mtu wa Mungu, atapokea maoni ya wazazi wake.
Martha, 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 unanisikia? Martha, unanisikia? Baba tunakuita, mama tunakuhitaji kama sisi mimi kama mlezi wako uliishi na sisi vizuri, lakini naona hapa katikati Mungu hajakutumia kwa vile hatua inayotakiwa. Tunaomba baba, kama baba na kama baba mlezi, inaniuma kuona mmefikia kwenye vyombo vya habari, vitu ambavyo tungeweza kukaa kama familia kwa meza moja tukaona kwamba tunafanya nini. Lakini mimi ninachokushauri, rudi tuweze kujenga. Mungu tunayemwita ataweza. Hakuna jambo ambalo litashindikana mbele za Mungu wetu.
Baba, asante. Nachokiamini kwamba Martha kupitia haya maombi, lakini pia kupitia kwa sababu nyinyi ni wazazi, Martha bado ni mtoto kwenu, na wanasema mtoto akikosea au mtoto akijisaidia kwenye mkono basi mkono haukatwi. Na nyinyi ni wazazi, naamini kama mama amesema na nyinyi mmesema kwamba tayari mna mapenzi naye thabiti na mnamkaribisha nyumbani.
Amina. Sisi tuko mlango uko wazi tu. Karibu tuje tuyajenge wote pamoja, tutumize mwili wa Kristo.
Amen. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa hapa kwenye kanisa la Mungu na tulikuwa nje, na hapa ndipo wazazi wa Martha, mama yake mzazi na baba mlezi walikuwa wana mfungo wa siku tatu, ni kwa ajili ya kumwombea mtoto wao. Na yote yanayotokea kwenye mitandao sio kwamba wanafurahisha au sio kwamba wanapenda kwamba wamzalilishe mtoto, bali wanajaribu kutafuta suluhu baina ya mama na mtoto, dada na mdogo wake, ili basi familia yao irudi kama zamani. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, endelea kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.